Yes, of course, mimi naitwa Ali. Karibu Anko Electronic, ni mabingwa wa kuuza na kusambaza vifaa vya kielektroniki. Hapa utajipatia TV, radio, pasi, feni na majiko ya umeme. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Manyema, lakini pia kwenye Instagram account tunapatikana kama anko_electronic 16, kwa maana ya 16. Lakini pia unaweza kutupigia kwa namba zinazopita hapo chini. Hatuja kutupa wewe wa mkoani, pia tupo kwa ajili yako, tutakuhudumia na tutakupa kile unachotaka. Kinachotakiwa kufanya ni kutucheki tu Anko Electronic, tuite tukuitikie.
Dada, mambo vipi?
Safi mzima.
Kama kawa.
Kama kawa.
Dakika 90 zimemalizika, mnatoka sare.
Angu hamna kitu.
Kwa nini?
Roho inauma, tunapoteza hela zetu, tunaacha kazi zetu, tunakuja mpirani, tunataka tuangalie matokeo. Wanacheza nini sasa? Kitu gani wanachotufanyia? Nabi aende zake.
Bila bila dada.
Anapoenda Tunisia, aende na mabegi yake.
Yaani anapoenda, anapotoka hapa, anapoenda huko abebe begi asirudi. Kaka, tunapoteza hela.
Kwa nini?
Nimevunja muda wangu nakuja kuangalia mpira. Kitu gani sasa hichi? Eh? Sisi mashabiki tunaumia. Mchezo gani wanaocheza pale? Eh? Tunaumia. Kama Nabi kaishindwa timu waache.
Kwa nini Nabi wakati wachezaji ndio wampoteza nafasi?
Na wachezaji nao hawana jamana, kama wangecheza Simba na Yanga, wanacheza mpaka majasho yanayowatoka. Wanapambana nini wapate goli? Hapa wameshindwa nini kupambana? Eh? Wameshindwa nini kupambana kutafutia magoli?
Waarabu wagumu.
Hamna cha Arabu wagumu. Waarabu wamelegea kabisa wale. Eh? Hatuna kocha, hatuna wachezaji.
Kocha.
Kitu gani wanachocheza hapa?
Si ndio Yanga ambayo unbeaten.
Yaani kaka, na ama Azam kuanzia kesho.
Kuanzia
Sitaki Azam.
Azam FC.
Azam wanapambana.
Wababe wa Simba. Kuanzia kesho hiyo. Yule
Cha viongozi wanasajili wachezaji, wanakuja kambini, alafu mwisho wa siku wanakuambia majeruhi wanamtoa kwa mkopo, umeelewa?
Majeruhi wako wapi?
Wanaturudishia Tuisila. Tuisila jamani kashaisha.
Isha jamani, sisi hiyo ndio mimi kashaisha yule.
Moso kashaisha. Ni mara 10 angetuachia Kubasoni wetu vile vile, mara 10 angetuachia Kambole.
Tu. Tucheze.
Lakini ndio huyu Tuisila ambaye anasema anapima umri huyu.
Ah, yeye saizi zamu yake sasa, yeye ndio umri umeenda.
Ndio umri umeenda.
Umri umeenda.
Saizi yeye ndio umri wake umeenda Tuisila.
Umri wake ndio umeenda.
Kwani ndio yeye amewaponza kuipata Isa?
Yaani kuanzia yeye na Morrison na viongozi ndio waliotuponza.
Ndio hivyo. Wote wote.
Tumwache Nabi. Nabi hana kosa kwa sababu Nabi analetewa wachezaji.
Nabi. Wachezaji tu.
Nabi hana kosa lolote.
Hana kosa lolote Nabi.
Nabi miaka 100.
Ah, sikae miaka 100 kama wao wanaamua kumtoa wao.
Pia wewe.
Mimi Nabi sina shida naye, nina shida na viongozi.
Wewe. Kama wewe. Ndio viongozi.
Vice versa is it true. Wewe unasema
Nabi aondoke. Hawezi kuzuia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili anacheza. Morrison kana mta sigara bwege anatembea, anamwangalia anakunja swala nini? Nabi atuachie timu aondoke. Sisi tunaumia.
Kwani Nabi ndo anayecheza?
Yeye ndo anapanga timu.
Kwani kikosi nani mwenyewe alikosekana?
Nani?
Kwenye kikosi nani mwenyewe alikosekana?
Watu wa kwanza wapo, lakini yeye anatangalia watu wa kuanzisha wabovu. Wewe Kisinda game kama hiyo anakupa nini? Anakuofa kitu gani? Alichoondoka kule kuja huku ni nini? Kule ameshindwa, amerudishwa huku. Ina maana Yanga ni jalala, si ndio hivyo? Tunataka Nabi aondoke, atuachie timu yetu.
Kama shabiki wa Yanga hauna sababu ya kuniambia Nabi aondoke. Miaka 4 hauna ubingwa. Nabi kaja katupa ubingwa. Guardiola anafundisha Man City, karibu UEFA, kaja England kachukua kombe. Unakaa shabiki wa Yanga unaiponda Yanga. Nabi aondoke, uongo.
Ndio aliyowafanya nyie unbeaten huyu Nabi.
Mechi blaza, mechi 46 Nabi hajafungwa.
Hana uwezo, ni kocha kutoka Namungo.
Yes, ni aibu. Yaani ni kama mtoto amefeli form 4 akalisiti na bado akafeli. Sasa unajua kuna kauli mama huwa anaitoa. Sasa huyu mtoto tunamfanyaje? Unaelewa? Lakini kusema kweli ni performance ya average. Average kabisa. Hii ni performance ambayo inamfukuza kocha. Mmoja kati ya watu ambao walikuwa na mtetea Nabi ni pamoja na mimi.
Mzee wa Jambia.
Yes, mimi nilikuwa niko nyuma ya Nabi siku zote. Lakini performance ya aina hii ni performance ambayo inamfukuza kocha. Yes, kwa sababu probably kwenye mechi muhimu zaidi ya Yanga msimu huu baada ya kutoka kwenye CAF Champions League ni mechi ya leo. Lakini kwa namna ambavyo wachezaji wamecheza, sioni namna ambavyo Nabi anabaki.
Unaelewa?
Unaona mwisho wa Nabi?
Yes, naona mwisho wa Nabi kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa naviona vinaendelea kiwanjani, nikasema kabisa hii ni timu ambayo kocha wake amelose dressing room, kwa sababu unajua mechi kama ya leo ni mechi kubwa sana, so kikawaida kila mchezaji anataka kucheza mechi kama hii. Kila mchezaji automatically anakuwa motivated, yani mechi unaitaka, lakini binafsi sikumuona mchezaji yote ambaye anaitaka hiyo mechi. Yani kwa namna Club Africain walivyozuia hii mechi ingechezwa mpaka Novemba mwakani bado Yanga wasingeshinda.
Bado wasingeshinda.
Yani ingeweza kuchezwa mpaka Novemba mwakani bado Yanga wasingeshinda.
Kwa sababu gani huoni nafasi ya Yanga kushinda? Watu wengi wamelalamika kwamba timu ilikuwa down, timu kuna muda iliingia kwenye mfumo wa Club Africain, lakini pia wachezaji hawachezi namba ambazo ni halisia. Bangala mchezaji huu kule ambapo Bakari wanacheza na vitu vingine. Wewe kitu gani ambacho unaona kwamba kilipelekea timu down na kuingia katika mfumo wa Club Africain?
Kwanza nachokiona, kuna wachezaji ambao hawastahili kuanza kwenye kikosi lakini wanaanza. Sasa unajua wachezaji huwa mnajuana, yani hata mkitrain mazoezini mnajua kwamba Irene anaonyesha kwenye mazoezi na anastahili kuanza. So kama kuna hiyo hali ya kupendeleana, yani kwamba kuna mtu hastahili kuanza lakini anaanza, automatically inaweza kushusha morali ya timu. Kwa mfano tuseme Faridi Musa hawezi, sio? Kwa hiyo Morocco ndo anaweza kuliko Faridi Musa. Tuseme Faridi Musa hawezi, sasa Tuisila Kisinda huyu ndo anaweza kuliko Faridi Musa. Viko vitu ambavyo vilikuwa vinatokea, unashangaa. Club Africain walikuwa wanazuia na muda wote wako na walinzi wanne, sawa, lakini
Yes, of course, mimi naitwa Ali. Karibu Anko Electronic, ni mabingwa wa kuuza na kusambaza vifaa vya kielektroniki. Hapa utajipatia TV, radio, pasi, feni na majiko ya umeme. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Manyema, lakini pia kwenye Instagram account tunapatikana kama anko_electronic 16, kwa maana ya 16. Lakini pia unaweza kutupigia kwa namba zinazopita hapo chini. Hatuja kutupa wewe wa mkoani, pia tupo kwa ajili yako, tutakuhudumia na tutakupa kile unachotaka. Kinachotakiwa kufanya ni kutucheki tu Anko Electronic, tuite tukuitikie.